Kwa Gamondi na Atiga, Francis Atiga ambaye amekuwepo kwenye listi, na ujua vizuri mpira wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Gamondi ni top coach ambaye anaweza kutransform vitu vingi na kuifanya timu kuwa imara, lakini sometimes kwa hali jinsi ilivyo Simba, I'm telling you,
Ilivyo Simba ilivyo kwenye mpira wetu.
zaidi Simba situation waliokuwa nayo, Gamondi akipoteza mechi tatu
Ndio.
Kazi ya
au akafungwa dabi, nina uhakika 100% maneno yataanza, huyu ni mtu wa engineer, ametumwa, anaisaliti, anauza mechi.
mimi nina uhakika 100% atafukuzwa.
Yani
Akipoteza michezo mitatu au akapoteza dabi na michezo mingine kama miwili hivi, wanamfukuza.
wanamfukuza kwamba anauza. Kwa hiyo kuepukana na hicho kitu, kwangu mimi ungeniuliza, Francis Atiga is the best, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ana experience ya kunoa timu za vijana. Unajua amekuwepo La Masia kwa muda mrefu pale Barcelona. Yaani ukiona hii generation ya Barcelona, sio akina Lamine Yamal hawa, Atiga amekuwepo La Masia na amekuwa mwalimu. And then tayari ana experience ya kufundisha timu za wakubwa. Kwa mfano amekwenda pale Urusi, Moscow amefundisha, Khimki pia amefundisha pale, na baadaye ndo alikuja kumuona.
Experience ya kutosha kabisa hiyo.
Na baadaye ndo alikuja kumuona Petro de Luanda wakamwajiri. Unaweza ukaona anachokifanya kwenye Champions League. Timu yake iko imara, amekuja hapa hapa Dar es Salaam ameshinda, and then ilibaki kidogo dhidi ya Tunis apate alama zote tatu. So kwangu mimi ni moja kati ya makocha wazuri.
So unatamani achukue nafasi badala ya Gamondi?
Yeah, sahihi. Kama mpira wetu ungekuwa na hiyo professionalism na watu kuheshimu kazi za watu, ninge prefer kumuona Gamondi. Lakini mpira wetu naujua, nazijua
Baada ya Tiga akifungwa kwenye dabi ya watu waweze kumtimua.
wanaweza wakamtimua, lakini hatopata lawama za kununuliwa. Yani Gamondi anaweza kuwa anunuliwi, lakini watu watasema ananunuliwa, ametumwa tu. Pia Watanzania ndivyo ulivyo.
Au hata Soa naye kwenye mechi kama hiyo asipofanya chochote.
Akimwona malaika wake. Sababu Hersi ni malaika.
Akimuona babake mzazi.
Wewe unakumbuka Haji Manara wakati ameswitch kutoka Simba kwenda Yanga?
Mpira huu.
Watu wengi wa Yanga walimkataa kwamba huyu mtu ametumwa. Nadhani mnakumbuka vizuri.
Yeah.
Kilichokuja kumsaidia Manara ni kwamba Yanga ilikuwa inafanya vizuri. Walikuwa wanashinda mechi nyingi sana mfululizo. Nadhani baada ya Manara kuingia pale Yanga, Yanga hawajawahi kupoteza ubingwa. Nadhani wote mnakumbuka.
Yeah, sure.
Hawajawahi kupoteza ubingwa. Kwa hiyo matokeo yalimlinda. Sasa kwa situation waliokuwa nayo Simba, chochote kinaweza kikatokea. Mechi yenyewe inayofuata ni ngumu dhidi ya Tunis.
Say.
Away from home.
Okay, lakini mimi nachukizwa sana na hizi sera za viongozi wanaoongoza mpira wetu. Nachukizwa sana kwa sababu mimi ukiniuliza kati yao makocha wote ambao wametuma CV yao, nitakwambia kocha ambaye Simba anawafaa current, nitakwambia Miguel Gamondi. Kwa nini? Nitakwambia kwa sababu ana experience kubwa ya kufundisha kwenye ligi na amefundisha kwa mafanikio pale Yanga. Amewapa makombe na amefikisha kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa, lakini ameenda Singida pia amesaidia timu kushiriki michuano ya shirikisho, lakini pia amewapa kombe la CECAFA, kitu ambacho kinakuonyesha kwamba ni kocha ambaye anaweza kwenda popote pale akakompete. Lakini hizi mentality za viongozi za kuamini timu ikipoteza mechi mbili kuanza kuhisi kwamba mtu anauza mechi au amenunua, kwangu mimi sidhani kama zina mashiko wakati mwingine, kwa sababu kama mnataka kumwamini kocha, mwamini kocha then mwache akafanye kazi yake. Na moja kati ya sifa ya Gamondi ni kocha ambaye ana misimamo kweli kweli, hapendi kupelekeshwa. Yani haya mambo yani Gamondi moja ya vitu ambavyo sifa yake kubwa huwa hapendi kupelekeshwa. Eti mmefungwa saa 7 unataka umuite kikao, muda wa kulala, hawezi kutoka, tutakutana kesho. Kwa hiyo yeye ni kocha ambaye amenyooka, na moja kati ya sifa mbaya ya hivi vilabu vyetu ni kupenda penda kuingiliana kwenye vitu ambavyo wao sio wataalamu. Yaani wewe kocha, kiongozi, mjumbe, sijui katibu, unataka umwambie mchezaji gani acheze wakati wewe haupo kwenye kamati ya ufundi, haupo kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pengine vinaweza vikamuia ugumu Gamondi kama ataenda kufundisha ile timu. Lakini kama wakiamua kumwacha, wakaamini kuishi mpira, kwa sababu sisi Tanzania wakati mwingine huwa hatuishi mpira nyuma. Yaani kuna namna yetu huwa tunaishi kinyume na utaratibu wa mpira unapotakiwa kuwa.
Sisi mpira unakwenda Musoma huko, sisi ndo tunaenda
Kuna dunia yetu.
Yani utaratibu wa mpira sisi ni kama tunaishi kwenye mazingira ya kandanda wakati mwingine.
Kisiju.
Kwa sababu gani?
Mtanange.
Yes, yani Kocha apewe kila ambacho anastahili and then tumpe muda, si ndio? Nakwambia Juma, Pantev kapoteza mechi hapa.
Ndio.
Kanyolewa. Matola kapoteza mechi dhidi ya Azam hapa. Vikao vimeanza hatoshi, si ndio?
Maneno yamekuwa mengi.
Manake
Hata leo watu wanataka kocha akiwa anakuja aje kocha na watu wake.
sijui anakuja kocha na watu wake, si ndio? Manake mnamwamini. Kwa hiyo kama mnamleta Gamondi, manake atakuja na Musandao ambaye yeye anaamini kwamba huyu ndo msaidizi wangu, yani popote alipo yeye, mpaka kwenye national team yuko naye.
National team hii.
Hii akaitwa huko kwa muda, lakini Musandao yuko naye na kule Singida Black Stars yuko naye. Maana yake nini? Huyu ingekuwa ngumu pia kwenda kufanya kazi na Matola kwa sababu yeye haamini katika yule ambaye yupo, yeye kuna mtu anaamini kwamba huyu mimi nafanya naye kazi na huyu tunaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo kama Simba wamempata Gamondi, viongozi wanyooke. Yaani wanyooke na waamue kuabudu mpira kwamba sikiliza, kocha tumekupa kila kitu. Makocha wengi wanakuja,
Yani unajua kuna muda inakuwa ni changamoto. Ukisikiliza sababu za Fadlu kuondoka ni baadhi ya vitu aliomba kwenye timu na ameshindwa kutekeleza. Itakuwaje kwa Gamondi ambaye tunaamini ni mtu ambaye ana misimamo, naye anaweza akaomba vitu vyake visipotekelezwa
acha mchewe.
Lakini sasa Gamondi ameshakaa, kwa nini alikuwa Yanga?
asubuhi tu. Sawa.
Ameshajua mpira wetu ulivyo, hivyo vitu haviwezi kupatikana kirahisi, vitu vyote.
Yani kwani si
Kuendeshwa ndo hataki Gamondi. Yaani kupelekeshwa kwenye vitu ambavyo sio vya msingi, yeye huwa hataki.
yani ndio hiyo nakwambia, huenda kuna vitu ambavyo yeye anavihitaji kwenye timu yake ili ifanikiwe. Mkishindwa kuvitekeleza, yeye haoni haja kuondoka asubuhi tu. Kwa hiyo ni namna ambavyo viongozi wa Simba wanatakiwa kuangalia mambo ya msingi ambayo klabu yao inatakiwa kuyafanya. Hizi biashara za vita yao inayoendelea wao kwenye uongozi wasihusishe timu. Matokeo yake yanakuja kuharibika kiwanjani, wanaanza kutafuta mchawi ni nani. Leo una Pantev sio mwalimu ambaye alideserve kwa Simba, lakini wakati mnamleta mliamini anaweza kufikisha nchi ya ahadi. Leo mmemnyoa kwa sababu ya matokeo yaliyopatikana. Mimi naamini sababu ya Pantev kunyolewa sio matokeo, kuna vitu nje ya hapo, kwa sababu kufungwa mechi mbili haijawahi kuwa tukio la ajabu.
Mechi mzee, mechi 2.6 mzee.
Mechi mbili kwenye muktadha upi sasa Evans?
Umefungwa na nani?
Yaani
Yaani umefungwa na nani
Na timu
na timu yako
Na Stade Malien.
ambayo ikoje?
ikoje?
Na Stade Malien.
Kama anafungwa, yani kuna timu
na Stade Malien hiyo.
Na Stade Malien.
Lazima ufukuzwe.
unaichukuliaje?
Na nyumbani Petro.
Haya hizo timu unazichukuliaje?
Lazima utimuliwe tu.
Kama kwenye kama unakumbuka kuna msimu alikuwa na Vipers alinyongwa mechi mbili za kwanza.
Eti yani hizo mechi mnazichukuliaje?
Kaka. Hivi unajua Simba sasa hivi wana pressure kubwa sana yani sio
Ndio maana nakwambia kinachotokea yani hakihusishi matokeo.
Ni matokeo Evans.
Richi,
Mimi naamini matokeo.
Ni matokeo bwana.
mimi siamini
Yaani ingekuta ni Yanga pale sawa, lakini kwa
Ya, mimi mwenyewe naamini matokeo.
kama issue ni matokeo.
Simba issue ni nini?
Na Evans,
Mimi naamini ni issue ambazo ziko kwenye wao viongozi wao wenyewe wanatafuta, wanajua kinachoendelea kwenye timu yao.
Ambazo ni zipi? No, yani kwa ukiangalia kuna vitu gani ambavyo vipo sawa ambavyo vinaweza vikasababisha wakafukuza kocha ambaye hahusiki katika namna yoyote ya
Kwa sababu Richi
Na hivyo vitu kama uvijui.
kufanya vibaya.
wao wanajua. Yaani wao wanajua.
Lakini Evans, lazima tuwe clear kwa sasa
Ndio maana mimi nasimama
Kabisa.
hivi tunajua kabisa Simba ilifukuza kocha kwa sababu ya matokeo. Na hata akija Gamondi akifanya vibaya atafukuzwa.
wao, ndio maana nasema,
Kwa mfano Gamondi amekuja akapoteza michezo, akifukuzwa utasema ni vitu vingine ambavyo sio vya kocha.
ndio maana nakwambia Richi, unapoteza michezo kwenye mazingira gani?
Mazingira hayo uwanjani, kwani walikuwa wanashindaje?
mimi kwa nilichokiona chini ya Pantev, sina uhakika kama Pantev alipangiwa kikosi hata siku moja, kwa sababu nimeona idea zake akiwa anajaribu mara kwa mara. Sina uhakika kama kuna, hata kama viongozi wa Simba hawajui mpira kwa level hiyo, lakini sina uhakika kama kuna kiongozi wa Simba anaweza kumwambia kocha mpange Ahoua kama namba 6. Sina uhakika. Na siamini kama hicho kitu kinaweza kikatokea. Wakimpangia kikosi watamwambia Kagoma aanze kama namba 6, sio Ahoua kucheza namba 6. Lakini kwa nini Ahoua amecheza kama namba 6?
Kocha mwenyewe ndo
Means kocha ndo alikuwa anafanya maamuzi. Evans anaamini anavyoamini, lakini mimi naamini Simba hawakumprofile vizuri yule mwalimu. Na naamini bado walikurupuka baada ya kumuona mechi mbili. Naamini. Na nilizungumza hapo, ukienda kuchukua kocha ambaye hana vyeti,
Hansi, vyeti ya vichezi.
anatakiwa kuwa exception.
Vyeti ya vichezi.
No, sasa nafikiri ni mjadala mwingine ambao
Exception.
Yeah.
lakini
Unasikia? Bado mimi uwanjani, bado sikuridhika.
lakini tubaki kwenye mada ya pale pale.
Kocha mzuri utamuona hata mechi mbili tu.
Okay.
Na mimi siamini Pantev kama alikuwa ni mtu sahihi kwa Simba.
Okay. Hivi graph ya Simba kwenye usajili baada ya kudominate game kwa miaka 4 ile, tukiangalia sasa hivi kwenye namna ambavyo wanafanya usajili kuelekea kwenye kila msimu kufanya maandalizi, ni inashuka au inapanda?
Kwangu mimi na drop.
Ina drop, ndio?
Yes.
Nani anafanya usajili Simba?
Viongozi kwa kushirikiana na baadhi ya makocha.
Viongozi.
Wana huo utaalamu wa kuangalia kwamba huyu mchezaji anafaa, huyu mchezaji hafai, kutokana na kile ambacho tunakiamini kwenye timu.
Kwani kipindi kile walivyokuwa wanasajili ulikuwa unajiuliza maswali kama haya wakati unachukua ubingwa mara 4 mfululizo,
Lakini kipindi kile alikuwepo Hans Poppe.
Hoji.
ambaye ni kiongozi?
Hans Poppe alikuwa na IQ kubwa sana ya football na Hans Poppe, mi nitakwambia Rich, tangu aondoke Hans Poppe marehemu, Simba wana struggle sana kwenye management.
Lakini hata ni viongozi pia Hans, eh?
Unajua Hans Poppe alikuwa ni mtu ambaye anaweza kumuona mchezaji mzuri and then akaona kuna issue ya pesa kuchelewa kutoka kwenye management. Hans Poppe akatoa pesa yake akamsajili mchezaji hata saa 8 usiku. Hans Poppe amewanyang'anya Yanga wachezaji wengi sana. Yaani
Na wale si walikuwa wanafanya umafia, yani kulikuwa na umafia kwenye mambo mengi sana.
airport sijui nini.
Wengi tu wamefanya.
Hans Poppe, me I'm telling you Rich Kiza, Pacome yuko Yanga, Aziz Ki yuko Yanga, si ndio?
Ndio.
Maxim pia yuko Yanga. Kama marehemu Hans Poppe angekuwepo, ni aidha Pacome au Aziz Ki au wote wangekuwa wako Simba. Kwa sababu Simba ndo walikuwa wa kwanza kuwa point wale wachezaji.
Lakini
Unajua wakala wa Maxi amekuja kabisa mpaka Dar akakutana na viongozi wa Simba akawaofa Maxi.
Nakumbuka hiyo. Kweli kabisa.
Akawaofa Maxi. Viongozi wa Simba hamna na mchezaji hapa.
Nakumbuka hiyo.
Tutaenda kumchukua
Tena alikuwa na hata mshahara wake ulikuwa ni wa kawaida sana.
Au huyo ni kiongozi.
tutaenda kumchukua Duncan Nyoni.
Ndio maana unajua nilikuwa nauliza class kwa nini?
Ila Nyoni alikuwa anafanya vizuri huko alipokuwepo.
Kaka.
Mimi ndio maana mimi
Kwa sababu
Umeenda kumuona?
no, kwani Simba walimuona huyo walimuona huyo Nzengeli?
Ndo walitakiwa kuenda baada ya kuwa offered, walitakiwa kufunga safari kwenda kumtazama kwenye mechi 2-3, wakajiridhisha.
So wameletewa. Watu
Engineer anafunga safari, anakwenda anaangalia wachezaji.
vipi kuhusu Nelson Okwa?
Nelson Okwa si walimuona kwenye mechi ya dhidi ya Yanga?
Kwa nini hakufanya vizuri kwenye ligi yetu?
Ya, sasa ndo tunarudi pale. Hizi timu zetu mara nyingi sana mchezaji akicheza dhidi yao akacheza vizuri ndo wamescout wamemaliza.
Lakini hata kwenye ligi ya Nigeria alifanya vizuri sana.
Of course, lakini sasa amekuja hapa hajaendana na kile ambacho Simba alikuwa anakitaka.
Ndio maana kwa mujibu wa swala la Ashraf, inawezekana wachezaji walikuwa ni wazuri huko walikotoka. Wamekuja hapa wameshindwa kuadapt. Aliweza likawa kosa la wao waliowasajili.
Bado ni kosa. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Nilikuwa natoa mfano wa Hans Poppe. Simba mara nyingi sana wamekuwa wana pointi wachezaji wazuri mapema. Afu Yanga au Azam wanakuja kupita nao easily. Kwa sababu unakuta process ya hela mpaka itoke kwa Mo, sijui ipite wapi, bajeti inachelewa.
Yeah.
Lakini kipindi kile cha Hans Poppe, Mo hajatoa pesa, Hans Poppe anaweza kwenda benki akachukua mzigo, akamsajili mchezaji afu mtanirudishia baadaye.
Kwa sasa hivi viongozi.
Alafu Hans Poppe alikuwa ana jicho la mpira. Ni kweli Simba hawakuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye anaweza kubeba project, lakini Hans Poppe alikuwa na hilo jicho la kuangalia, si ndio?
Kwa hiyo sasa hivi
Na Hans Poppe alikuwa na mapenzi ya dhati na Simba. Sasa hivi Simba hawana kiongozi wa kariba hiyo
mwenye mapenzi ya dhati.
hapo sasa, mwenye mapenzi ya dhati na ujuzi pia na
Na jicho, unaweza kuwa na mapenzi na jicho.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama upo sehemu na huna mapenzi ya dhati, maana yake upo kwa interest zako binafsi.
jicho, ndio. Sasa tunazungumza kila siku.
Unaweza ukawa na mapenzi na hela una.
Okay, kwa sababu unajua Juma nini?
Mapenzi kwa namna ya ku
Hans, mimi logic yangu ilikuwa ni nini?
Mapenzi yako yatusaidie.
Tukitoa ile Simba ambayo ilikuwa na wachezaji ambayo dominate game, ilikuwepo na kina Chama, walikuwepo kina Miquissone, sijui unaelewa. Ni lini Simba ndani ya hii miaka ambayo wana struggle kusajili kila kukicha walikuwa na best squad ambayo unasema hii imekosa ubingwa lakini ni best squad ambayo inaweza kwenda kuchallenge ubingwa?
Kwangu mimi ukiniuliza, mi bado naamini msimu uliopita Simba walikuwa wana kikosi kizuri ukikompea misimu mitatu nyuma.
Ukikompare na nani?
Misimu mitatu nyuma.
Ah, okay. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe.
Wao wenyewe.
Hapo sawa.
Na kiukweli walikuwa na kikosi kizuri kwa namna moja ama nyingine. Sio kikosi kizuri kama mpinzani wao aliyechukua ubingwa, lakini walikuwa na kikosi kizuri ambacho kingeweza kuwafanya wachukue ubingwa kama wangekuwa serious kwenye baadhi ya mechi.
Sure.
Sure.
Walidondosha alama dhidi ya Coastal Union kizembe sana, unakumbuka?
Dhidi ya Azam. Dhidi ya Azam mechi ya pili.
Kuna mechi pia ile ya Chasambi ile anajifunga ilikuwa ni dhidi ya nani?
Ilikuwa ni dhidi ya Fountain Gate.
Nani Fountain Gate?
Kizembe sana ile game anadondosha alama Simba. Umeona? Kizembe sana ile game anadondosha. Ni mechi ambazo na nyingine nimesahau. Ni mechi ambazo Simba kama wangekuwa serious bado walikuwa na kikosi cha kuwafanya washinde zile mechi. Mpinzani wao wamechukua ubingwa kwa sababu hawezi kuafford kudondosha alama kizembe. Wao walifanya. Hivi unaniambia kikosi cha msimu uliopita cha Simba kilikuwa hakiwezi kumfunga Coast?
Ilikuwa inamfunga. So aliongoza 2-2 yakarudi yote mawili.
Hiyo ya Chasambi ni dhidi ya nani?
Fountain Gate.
Dhidi ya Fountain Gate. Simba hawana kikosi cha kumfunga Fountain Gate.
Wanacho.
Walidondosha zile alama. Kuna makosa madogo madogo walifanya. Si ndio?
Lakini msimu huu Hansi, mimi kwa jinsi ninavyoangalia naona kama Simba kikosi chao ni bora pia. Licha ya kwamba matokeo yanaweza yakawa kidogo ni ya kusita sita.
Yeah.
Hiki cha msimu ukikompea na nani?
Yes. Ukikompea hata na wapinzani wao.
Kwamba wao wanaweza kuwa na squad bora kuliko Yanga.
Akiwa hawazidi Yanga, ila wanaweza kuwa na kikosi sawa sawa na Yanga.
Yeah, okay.
Na
Uwezo ukawa na washambuliaji watatu kama Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah ambaye msimu uliopita alifunga magoli kila baada ya mchezo. Ukiangalia average ya kufunga goli anafunga kila baada ya mchezo. Uwezo kuwa na mtu kama Selemani Mwalimu ambaye tunajua kabisa kipaji chake ni kikubwa, Dese Mukwala ambaye msimu uliopita pia alifanya vizuri. Ukaniambia kwamba Simba wana kikosi kibovu, bado Simba wana kikosi imara, na inawezekana wana kikosi sawa sawa na Yanga ambao wana struggle katika eneo la ushambuliaji, ambapo pengine wangekuwa na mtu kama Jonathan Sowah msimu huu ungefanya vizuri zaidi katika eneo hilo.
unajua Richi, nakubaliana na wewe 100%.
Yeah. Yes.
Yaani kuna baadhi ya maeneo Simba wana wachezaji wazuri kuliko Yanga.
Yes.
Mfano
Eneo la ushambuliaji
Eneo la mbele. Eneo la mbele, wana utajiri eneo la mbele kuliko Yanga.
strikers, washambuliaji.
Unajua kwa sababu gani? Yanga hawana Sowah. Kwa at his best mimi naamini Sowah ndo namba 9 bora kwa sasa nchini. At his best.
At his best hiyo ni ya lini?
kwenye ubora wake
Ya ambayo ilikuwa ni lini?
Kwenye ubora wake.
msimu uliopita na hata msimu huu hajafanya vibaya.
Msimu uliopita.
Nani?
Jonathan Sowah.
Sowah top number 9.
Okay. Yeah.
Kinachomkwaza siku zote na kinachomponza ni nidhamu.
Ni Sowah bwana, na
Huyo ni Simba.
Nidhamu.
praise tu.
No, nidhamu. Nidhamu.
Mshambuliaji mzuri bana.
Lakini quality wise Sowah ni mchezaji mzuri.
Bonge la striker.
Mukwala
Sowah ni ana quality kuliko Mwalimu.
Kwenye kufunga?
Sowah. Hey, why not?
Juma unauliza kitu gani?
Why not? Why not? Mimi unaniwekea Dube hapo na Sowah, utaondoka na Sowah big time.
Sowah hajaitwa Simba mweusi bahati mbaya bana.
Si ndio?
Yule Simba mweusi kweli.
Big time, si ndio?
Okay.
Wanachofanikiwa Yanga na wanachoizidi Simba ni kwamba Yanga baadhi ya maeneo wana wachezaji.